Nataka niongee habari ya Lazaro. Lazaro ambaye ni dada yake kina nani? Nahubiri kidogo tu alafu naachilia nguvu ya Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu ni kuleta mawazo. Yaani mahubiri ni kuleta mawazo vizuri na kuondoa uchafu, alafu Yesu anaingia. Lazaro aliumwa akafa. Kwa kifupi, aliumwa akafa. Baada ya kufa, wale waliopona ni wale makahaba kubu, ni wale ambao hawakudhaniwa, wakawa rafiki wa Yesu. Kupitia wale wadada, Yesu akawa rafiki na Lazaro. Lazaro akaugua. Ikawa Yesu akienda kule anakaa na Lazaro, lakini Lazaro akaugua akafa. Yesu yuko mbali kwenye huduma zingine. Yesu akakaa mpaka siku ngapi? Siku 4. Akaenda kuja, anauliza vipi? Dada anasema tusome Yohana Mtakatifu sura ile ya 11 mstari wa 39. Naruka sana, narukaruka, lakini utasoma wewe yote ukitaka kupata majibu. Anasema hivi Yesu, Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 39, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Marta dada yake yule aliyefariki ambaye ni nani, akamwambia, Bwana ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. 40. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Kuna vitu vingi vimeharibika kwako. Yesu walimwendea wezi, hakuna mwizi alirudi bila kupona. Walimwendea watoza ushuru kina Zakayo, walitoka wamepona. Walienda makahaba. Yule kahaba wa Jericho anaitwa nani? Lakini ndio familia ya Yesu. Nataka nikuambie, Yesu amekuja kuokoa. Maana anasema wale wenye makosa mengi au yule aliyesamehewa vingi na aliyesamehewa kidogo, ni yupi atapenda? Sauti. Sasa nataka uamue, useme Mungu amenisamehe vingi, nataka nimpende. Nataka nimpende. Nataka nifanye maamuzi. Nataka nikate shauri. Walikwenda wagonjwa wanaotokwa na damu miaka mingi, walipona hawakupona? Wangapi wanasema walipona? Sasa wewe nataka nikuambie, kwenye ulimwengu wa sasa ni vigumu watu kupona kwa sababu hawaondoi mizigo. Ondoa mizigo uliobeba. Punguza mizigo uliobeba ili uweze kutembea. Ndege inabeba mizigo lakini mpaka ipimiwe, ikizidi inazama. Na muumini anayetaka kupona akija na mizigo, kabidhi mizigo kwa Yesu, kabidhi mizigo kwa Yesu. Mizigo ya rohoni ni mikubwa kuliko hii mizigo tunayobeba sisi. Uwezo wa kupona umo ndani. Mimi nimejifunza mambo mengi sana hata kupitia ugonjwa wangu. Uwezo ule wa kuamini. Ilikuwa kila siku lazima Jumapili niongee na simu kanisani. Wangapi ni mashahidi? Na sauti haitoki, lakini nakusanya nguvu naongea. Ukiongea sauti inatokea tumboni. Lakini nyinyi mnapona, na ninatoa unabii nikiwa kitandani. Na ninasema mtu anaumwa yuko hivi na hivi na anatoka na anapona. Sio mimi, ni yule juu ndiye anayefanya kazi. Nataka nikuambie, wakati uko kwenye shida, anza kufanya kazi ya Mungu. Anza kufanya kazi ya Mungu, acha kusema niko kwenye shida. Arabashakatabareo riko jodobo. Sikiliza nikuambie, Yusufu alitoa unabii akiwa ndani ya gereza, akiwa ndani ya hali mbaya. Wewe acha kusema una hali mbaya. Anza kumshangilia Mungu ukiwa na ugonjwa. Anza kumshangilia Mungu ukiwa na ugonjwa. Madeni hayatalala nje kama roho yako haitaamua madeni yalale nje. Ugonjwa hautatoka kama roho yako haitaamua.
Shida ulizo nazo zinaanza kuisha ndani. Mwili huu ni frame tu, maamuzi yako ndani. Martha dada ya Lazaro anasema amenuka. Sikiliza, watu wamekuambia umekufa kama walivyoniambia mimi, wamebaki na kufa kwao, sio mimi. Watu wamekuambia huwezi kujenga nyumba, umejenga nyumba. Wamebaki na maneno yao. Kuna maneno yamekusimamia. Uchawi haufanyi kazi bila neno, na nguvu ya Mungu haifanyi kazi bila. Tuone neno la nani ndio litashinda sasa. Tuone neno la nani litashinda. Wewe ndio utaamua ni neno lipi litashinda. Je, lile uliloambiwa kwamba hutajenga nyumba, hutazaa, hutaolewa, hutaoa? Neno lipi unalishika wewe? Hakikisha ndani pako vizuri. Sikiliza, kila unachokiona kimekuwa kina msingi. Kila unachokiona kimekushinda kina msingi na kinatakiwa kichimbuliwe ndani ya msingi. Karabashandarabochekerebo, kina msingi. Ukiona maisha yako vibaya, tafuta msingi uko wapi. Kanisa, Wakristo wamewekwa chini ya misingi ya mitume na manabii. Mtu yeyote mwenye imani ya Kristo yuko chini ya msingi wa mitume. Wangapi wananielewa? Kinachokutesa haujajua msingi. Ndio maana nimekuambia kuna kizazi cha ngapi na cha ngapi? Cha tatu na cha nne. Cha nne ni wewe. Sasa ujui ni kipi kinafanya kazi. Mpaka ujue lazima ukubali ndani yaishe pale msalabani. Mlienda mpaka mbinguni, mlikuwa mko mbinguni, mlikuwa mnapaa. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, asante kwa wakati huu. Ni wakati mwafaka, ni wakati hadimu ambao umenipa Yesu. Wengine wako vitandani, wengine wako mahali pagumu, lakini mimi umenipa wakati mzuri sana. Ninakushukuru Yesu, ninakuabudu, ninakutukuza. Nafasi hii sitaichezea, sitaichezea, nitaifanyia kazi. Nitapokea neno, nitapokea ushindi, nitapokea baraka, nitapokea heshima kutoka madhabahuni, nitapokea neno la ufahamu, nitapokea mahubiri yanayonigusa. Baba, ninaomba neno lolote liwe la kwangu la kunitengeneza, liwe la kwangu la kunivusha, lisiwe la mtu. Baba, ninaomba ibada ya leo iwe ya kwangu, iwe ya familia yangu. Baba, ninakusihi asionekane mtumishi, uonekane wewe. Asiseme mtumishi, useme wewe. Na mimi nisiwe wa kawaida, nisiwe wa kawaida. Uonekane wewe ndani yangu, uonekane ukinivusha. Baba, ninakuomba, aliyeingia ndani ya nyumba hii sio yule atakayetoka. Nazungumzia habari yangu mimi mwenyewe. Aliyeingia ndani humu sio yule atakayetoka. Atakayetoka ni mtu mwingine tofauti kabisa. Ninakusihi Jehova, nimekuja kupona, nimekuja kupona, nimekuja kuinuliwa. Sema amina. Haleluya.
Wageni wote ambao wamefika leo, karibuni sana. Punga mkono wageni ambao ni mara ya kwanza kufika hapa. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, bado kuna wageni kumbe wanakuja, hawa ni wenyeji. Bado kuna wageni, kundi kubwa la wageni linakuja. Lakini nasema tuendelee kwa sababu, hebu inua mikono yako juu, sema tunawachangamsha. Tunakamata anga, tunakamata ardhi, tunakamata vyombo vyote, vyombo wanavyovitumia vije haraka haraka, vije kuwahi neno kwa jina la Yesu, kwa mkono wa Bwana, kwa mamlaka ya Yesu, kwa nguvu za Yesu, wanakwenda kuwahi. Sema amen. Kabla hatujaendelea, ushuhuda. Kama kuna kitu Mungu amekufanyia, ushuhuda. Na wangapi wametii kuja na udongo? Kama umebeba udongo leo patalipa. Nataka nilifundisha juu ya udongo kutoka kizazi cha kwanza. Haujui ni kipi kimekushika. Leo tutajua, maana tunajua kucheza na udongo, mimi na Yesu. Haleluya. Wangapi wamejua udongo umetapakaa damu? Udongo umetapakaa damu. Ukiona ardhi inakukataa, ujue kuna maneno yamefanyika juu ya udongo huo. Kuna uchawi umefanyika. Na kabla ya uchawi, mchawi huwa halogi, hata sisi hatulogi, tunaloga kwa neno. Na mchawi naye analoga kwa neno. Kwa hiyo atakapofunga vitu vyake, kuna maneno anatamka kukufuta leo na kurejesha. Anakufuta kwenye ardhi, utakuwa unatembea juu ya ardhi, hautakaa ubarikiwe. Leo kila mtu ainue mikono, anakwenda kubarikiwa. Njia zote za kwako zinakwenda kuachia mahali utakaposimama. Mahali utakapopakanyaga patakuelewa kutokana na ibada ya leo. Sema amina. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Ushuhuda. Twende mara moja. Chap chap. Unajua nikisema ushuhuda, Mungu amefanya vitu vingi hapa. Mungu amefanya vitu vingi hapa. Si kwamba watu wamekaa hapa wanakuja kuniangalia kama sinema. Wamefanikiwa. Kuna vitu umepiga. Kuna mahali umepita na ukafanikiwa. Si kwamba ulipigwa tu, hapana. Ulipigwa lakini ulifanikiwa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kuna mahali ulipigwa lakini kupigwa ni kidogo sana, lakini mwanadamu anahesabu kitu kibaya kuwa ni kibaya sana. Hebu hesabu mambo mazuri Mungu amekufanyia. Twende, Mungu amefanya nini baba?
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Yaani nisingependa sana Mungu aliyekufanyia amekutengeneza umekaa kwenye kiti ni mtu alafu utake kushuhudia. Nataka watu waje alafu mimi nikate mwenyewe. Watu hapo wametendewa. Wangapi wametendewa? Wangapi wametendewa? Sasa ni nini unaogopa kuzungumza? Unamuogopa Yesu? Anayemuonea Yesu haya naye atafanya nini? Hey, siku ya kubarikiwa unaachwa. Mungu amefanya nini? Haraka haraka.
Mtumishi, mimi nilikuwa naendesha magari mabovu ambayo hayana uhakika wa safari, lakini sasa hivi nashukuru Mungu naendesha gari mpya.
Unaendesha gari mpya. Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini. Sema amen. Sema Yesu ubarikiwe. Kila mtu aseme Yesu ubarikiwe. Unafanya mengi hata wengine hawashuhudii. Sema namna hiyo. Mwambie umefanya hata kwangu makubwa. Nyosha mkono kupitia madhabahu hii, nyosha mkono kwenye madhabahu. Kupitia madhabahu hii umenifanyia mambo makubwa. Nisamee tu, mimi ni mwanadamu. Twende haraka haraka.
Maisha ya Yesu kanisa, maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, udongo niliochukua mahali hapa umeenda kufanya mambo makubwa.
Udongo. Wangapi wamebeba udongo? Sikiliza. Udongo unaochukua unauona kwa macho, lakini kwa ndani yako pawe kuna kitu kinafanyika.
Panya walionenepa, panya walionenepa. Na kuna wengine wanafuga panya wanafikiri wamekuja wenyewe, kumbe ni panya watu. Wanafungua, wanapika, wanakula mboga kama kwako yule mama yule pale. Wanakula mboga, wanakula wali, mnashiriki wote. Kwa hiyo unanunua kilo 10, hata haikai muda. Ukinielewa, chakula chako kitabaki kuwa cha kwako. Ehe.
Nilipofika nyumbani ule udongo nikawa nimeuchanganya na pale nyumbani nikamwaga kule ndani. Yaani kuanzia hiyo siku sijawaona tena, maana usiku tulikuwa hatulali, yaani unashangaa wanacheza kwenye vyombo kila mahali. Mkiwa mnakula hapo sebuleni, panya anakuja kukuangalia hivi kama binadamu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kuanzia hiyo
Alo, alo, hivi unajua panya mpaka wanakuja kukuangalia, alafu wanapigana, wanapigana. Hebu piga nini high five? Wewe mnani tano, mpe mwenzako tano. Yaani panya wanapigana hivi. Alafu mnacheka wote. Alafu wewe ukicheka na yeye anacheka, utafikiri anajua unachokicheka. Ehe. Kwa hiyo hawapo.
Kuanzia siku hiyo kwa kweli namshukuru Mungu. Lakini pia nina ushuhuda mwingine, kuna jirani yangu alikuwa anateseka sana na yeye. Kuku zake walikuwa hawatagi. Yaani akawa na changamoto nyingi, mara banda lake linakuja linavamiwa na mbwa, hajui hata mbwa wanatoka wapi, wanakula kuku. Sasa nikampa udongo kidogo, nikamwambia kwa imani kafanye hivi, uchanganye kwenye maji, nenda wape kuku zako, mwage kwenye banda la kuku. Kuanzia hiyo siku mtumishi, wanakuja ndege fulani hivi kama wa porini, kwa wanakuta ndege wamekufa tu. Yaani wanakufa tu, yaani wanakufa hawana idadi, ni kweli.
Ay, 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 ay. Mwambie mwenzako upo kanisani au haupo? Angalia, anasaidiwa mtu wa jirani. Alafu kuku wake wanapona, wanaanza kutaga.
Wameshaanza kutaga mtumishi, sasa hivi ameshaanza kuokota mayai. Anamshukuru Mungu.
Maisha ya Yesu ni faida. Ukija ukinisikiliza kidogo tu unasimama. Wacha hao waliolala waache wakae. Ukinisikiliza tu kidogo unasimama, unasema imani yangu imeanza kusimama. Ukiendelea kidogo kidogo mpaka katikati unaanza kusema haha, hebu ngoja nijaribu kama nina miguu. Nikiendelea unaanza kuona wengine wanaanza kupata nini? Oh, sijui kama umepata mabawa. Oh, sijui kama umepata mabawa. Reko shanta karaba. Sikiliza. Wacha nikwambie, Mungu ameweka kitu kwenye madhabahu hii. Mungu ameweka kitu ndani ya twende haraka haraka na ushuhuda.
Anamshukuru Mungu, alisema atakuja kutoa sadaka yake ya shukrani. Bahati mbaya juzi amefiwa, ameenda kuzika Moshi, kwa hiyo atakuja kumshukuru Mungu mwenyewe.
Amina, amina. Endelea kuwa ushuhuda ndani ya mtaa. Endelea kuwa ushuhuda ndani ya mtaa. Amen. Haraka haraka kwa kifupi, haraka haraka. Unajua nataka watu wengi, ningetaka kanisa zima lisimame. Kuna watu walikuwa wanakaa nyumba inavuja maji. Sasa haivuji, wamekaa tu pee. Wakati mwingine nikisema sufuria ya makande mnasema nakosea. Kama sufuria ya nini? Inasubiri kupikwa tu. Mungu amefanya mambo mengi. Ulikuwa una hata dirisha la kioo kama la huku kanisani, huna. Lakini umeweka dirisha ya kioo. Hata saa ingine ukija kwenye kioo chako unajiona. Vipi hapo? Hapo hujapiga hatua, hujanunua hata mira, lakini unayo kwenye dirisha. Hujapiga hatua. Wengine walikuwa hawajaolewa, wameolewa, wana watoto. Hawasemi. Twende baba, twende mama.
Maisha Yesu mtumishi, maisha Yesu kanisa.
Amen. Amen.
Kwanza ninamshukuru Mungu aliyemponya wangu.
Nakumbuka hiyo kesi nikawaambia iache hapa madhabahuni hiyo kesi.
Basi.
Nasema hivi, kesi yako utaiacha leo hapa. Wacha nikwambie, wako watu wameua, walienda kwa Yesu, walipokelewa. Hebu niambie nani alikataliwa? Wako watu ni makahaba wa kutisha, walienda kwa Yesu. Mbona useme kwa sauti? Waambie. Wangapi wanasema walipokelewa? Wako watu walikuwa wambea, hawafai mtaani, walivyoenda kwa Yesu. Wako walevi kubuu kama mimi, walienda kwa Yesu.
Vipi wewe usipokelewe leo? Anauliza, vipi wewe usipokelewe leo? Wako watu wana shida mbalimbali walipokelewa. Na wewe utapokelewa leo. Ehe.
Basi nikamwambia nikaa, na kweli tukawa sasa.
Nikujue, nikuelewe, napenda nikuabudu Bwana. Teni kuabudu Bwana. Haleluya. Haleluya. Napenda tuimbe lakini muda sasa. Muda sasa tuna mambo mengi sana. Nahitaji upone leo. Nahitaji umuone Mungu leo. Nahitaji upate kile ambacho umekifuata. Watu wengi bado wako njiani wanakuja sana. Ehe.
Basi nilipofika pale
Unaniambia niombe, alafu naomba bure, huwezi kupokea, wewe ndio uko pee. Nataka ukiniambia niombee kwa ajili ya baba yangu, niombee kwa ajili ya mama, niombee kwa ajili ya rafiki yangu, wewe uwe kwanza na nini? Halo? Ndani kwako pawe panafanya. Mbona alivyokuwa hawezi eh? Mbona kazi imeisha lakini nampigia tena. Yeye angesema tu hii imeenda. Hii imeenda. Haya, niulize swali. Mimi nilivyokuwa naumwa, nilikuwa nimpigie nani simu mimi? Nauliza tu hapa, nimpigie nani? Kuna nani nilikuwa nampigia simu aniambie fire? Nataka leo nikuimarishe. Ukishaitwa baba, huwezi kusema siwezi kwenda kuleta chakula, nimeshindwa. Hata kama huwezi sema wekeni maji jikoni na kuja kama polisi traffic. Na usije ukatoka kwenye kanuni yako. Ukihama tu imekula kwako. Na unaondoka na unakufa. Kufa ni rahisi sana. Yaani kwenye imani ukicheza ni dakika. Nina madaktari wangu wako hapa leo kutoka KCMC. Wao wenyewe wananishangaa nasimamaje, hata wao wanashangaa huyu jamaa anasimamaje. Mahali nimefika. Nataka nikwambie, yuko Mungu anayeweza kukusaidia mahali umekwama kabisa. Tatizo liko kwako. Nilisema ndani pakifa, huku nje panaondoka tu kama karatasi. Lakini ndani pakiwa hai, hata ukawa mifupa mikavu. Kwa hiyo ukanipigia tena, twende na imani yako.
nikakupigia tena mtumishi
Hajakataa kupokea hata.
na yeye
Anipokea tu.
Twende haraka haraka.
Nikakwambia kwamba mwili wake bado umevimba sana, na wewe ukanirudishia ukaniambia kwamba na huo uvimbe utayeyuka kwa jina la Yesu, wala hutabaki. Nikapokea vile. Kesho yake nimeenda nakuta mwili wamesinyaa kabisa.
Kwa nini? Kwa nini neno lako halitembei? Neno lako halitembei kwa sababu ndani kumekufa. Mdomo sio ndio unatembeza, kilichoko ndani. Amini kupona kabla hujapona. Come on now. Amini kununua gari kabla hujanunua gari. Amini kujenga kabla. Imani ni hakika. Ni ya leo au ni ya mbali? Mungu anatangulia. Yesu anawaambia wanafunzi, na tuvuke twende. Ameenda au yuko hapo hapo? Lakini ameshaenda ng'ambo yeye. Kwa mawazo yake yote na imani yake yuko ng'ambo. Hapa ndio mahali kuna shida. Unamwambia mtu pokea mume, anasema mbona simuoni? Pokea gari, mbona sioni gari, sioni dalili. Sikiliza. Daudi ni mtoto wa maskini. Huyu channel unayemuona hapa, kulikuwa kwetu hakuna alama ya chuma. Halo? Unayemuona hapa amepanda mandege na tamba. Napanda mandege naenda Ulaya na kurudi. Kwa nini? Mimi siamini ile nyumba ya matope kama naweza kukaa. Siamini. Hey, siamini kutembea na miguu mimi. Wewe hapo. Hata ukikaa kwenye sema hapa sio pa kwangu hapa. Haya ya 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 ya. Wewe ukiamini matope utakaa kwenye matope pe. Waambie watu wawili, usiamini mahali ulipo. Amini kule unakwenda. Tena watu wawili hujawaambia watu, amini kule unakoenda. Hata kama kuna vita vikali unatoboa. Mwambie aseme amen. Mwambie sema amen. Mwambie sema amen. Usiamini machupa ya bia kwamba yatakuzuia. Chupa ya bia unaruka tu, unatembea kwa jina la Yesu Kristo. Hapa hujui wamekanyaga kina nani, wameloga kina nani, wameua watu wangapi, damu ngapi ziko hapa juu. Lakini kuna damu moja ikikaa juu ya damu zote. Sijajua kama watu wananielewa. Ndio maana nimekuambia lete udongo wa nyumbani kwako, kwa sababu kila nikiomba unakwenda unashindwa. Nataka ulete nichanganye. Nikichanganya nikikupa mwingine, ukiupeleka ukimwaga, ile nguvu inakwenda kuzima ile nguvu iliyoko ndani ya udongo wa kwenu. Udongo wa kwenu unakutesa. Na hata kama umehama toka Sumbawanga, ulitakiwa uhame kama Yusufu. Yusufu alipohama kwenda Misri alikwenda kubarikiwa. Na Ibrahim alipohama mahali fulani kwenda mahali fulani alibarikiwa. Na Yakobo alipohama kwenda mahali fulani alibarikiwa. Na Isaka alipokwenda mahali fulani alibarikiwa. Na Musa alipokwenda mahali fulani alibarikiwa. Kila hatua unayotoka ni lazima iwe ya baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kanisani tumekuja kumaliza laana, tumekuja kumaliza mikosi, tumekuja kumaliza kila aina ya kizuizi. Hatutafanana na watu wasiomjua Mungu, tutakuwa watu wa biashara. Oh, tutakuwa watu wenye baraka. Tukisimama watu tunaonekana ni watu wa baraka. Mtu mmoja anayejitambua asema amen, na mimi nimekanyaga. Watu wanaotumia hirizi wanatutesa. Watu wanaotegemea paka wanatutesa. Wanatukimbiza kwenye ndoto. Kuanzia sasa hawatatembea juu ya paa letu. Hawatatembea ndani ya ardhi yetu. In the name of Jesus Christ. Wanakuwa na nguvu, wanakutamkia. Hautakaa uoe. Hautakaa upate hela. Sikiliza. Hilo neno ambalo Yesu alimwambia Martha, alimwambia nilikwambia amini.
Nilikuambia amini tu na utamuona Mungu. Nataka nikuambie ibada ya leo, amini tu na utaona utukufu wa Mungu. Waliokudharau ukitoka hapa sio wewe huyo. Inua mikono yako. Baba, asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Asante kwa ajili ya neema uliyoweka ndani yangu. Asante kwa ajili ya umati ambao umeuleta. Baba, si kwa nguvu zangu wala kwa nguvu nilizo nazo nimewaleta, ni kwa roho yako, asema Bwana wa majeshi. Asante Bwana kwa yule ambaye leo anaenda kutoka. Asante Bwana kwa yule ambaye anapona leo. Asante Yesu kwa yule ambaye leo anakwenda kupiga hatua. Asante Bwana kwa sababu unakwenda kufanya matengenezo. Oh, pasipo na nyumba inakwenda kujengwa. Palipo na maneno mabaya yanakwenda kufutika katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu aanze kuomba sasa. Kila neno, pingana na kila neno ulilowahi kuambiwa katika jina la Yesu Kristo. Pingana. Pingana nalo. Nafuta maandiko yaliyoandikwa kwenye ardhi yako. Nafuta maandiko yaliyoandikwa kwenye ukuta wako. Nafuta maandiko yaliyoandikwa kwenye mwili wako. Nafuta maandiko shetani, kila alama aliyoweka, kila njia anayopitia ninaifuta. Kila mtu. Kila mtu. Nafuta kila alama. Omba kama mtu ambaye amesamehewa. Nimekutangazia umepokelewa na Yesu. Nimekutangazia umepokelewa na Yesu. Yesu hajawahi kumrudisha mtu yeyote. Kila neno zito ambalo umeambiwa linafuta. Kila maombi mabaya ulioombewa na yatoa. Natoa kila maombi mabaya. Kila mtu aliyefunga kwa ajili yako ili uishie kupotea, hautapotea. Madhabahu inakutetea sasa, ongea. Kila mtu aongee. Jamani, fungueni sauti zenu. Waleteni watoto wanaocheza na bembea. Sauti ni kubwa, sauti achia sauti. Futa kila neno lililokaa kwenye anga lako, lililowekwa kwenye maji unayotumia ili maji ya kuue. Kila neno, kila neno, kila neno, sema namna hiyo, lililonisimamia kuharibu amani yangu. Jamani, ongea kwa sauti yako. Kila uharibifu uliofanyika leo nafuta. Kila uharibifu, kila uharibifu wa familia, kila neno lililosimama kwenye familia nafuta kwenye ukoo. Kila kinachokula ukoo na familia, kila kilichoharibu ardhi, sema kwa sauti. Jamani, sema na ardhi yako. Unajua umebeba hapo, lakini umeileta kama udongo. Sema leo unakuwa na imani, leo unakuwa na imani, lazima mabadiliko yatokee. Acha kunyamaza. Kunyamaza ni kukaribisha mapepo. Simama. Simama, ni jambo kubwa sana unalifanya. Sema kila kilichonizuia leo nakifuta katika ulimwengu wa roho, haitakuwepo tena. Kila magonjwa yaliyosimamia familia, yaliyosimamia kwenye biashara, yaliyoharibu mikono yangu, yaliyoharibu kizazi changu, kila neno nalifuta, kila neno nalifuta, kila alama ya shetani aliyoweka ili kutega watoto wangu, ili kutega familia yangu, kwa jina la Yesu sema nafuta, nafuta. Sema kila udongo nilioubeba leo nimewabeba wote. Uchawi wa kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu na cha nne, kuanzia sasa nateketeza kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu nateketeza kila laana iliyokaa juu, iliyokaa chini, iliyokaa pembeni, kila neno walilofanya wazazi wetu, mababu zetu, kuanzia sasa shetani umetumia maneno hayo Ukanishika, ukashika watoto, ukazuia kila kitu, sema na kuangusha kwa jina la Yesu, na kuangusha nani? Kwa jina la Yesu. Umenikosesha mwelekeo, leo lazima nikupate. Sema fire! Rikobobo shekereba raku shelema. Nakamata kila nyoka anayekufuata kwenye ndoto. Nakamata kila nguvu inayokufuata. Nakamata kila aina ya umaskini ambao umewekwa kwenye mikono yako. Nakamata kila pepo la chuma ulete linalochuma pesa yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila mshahara unaopotea, kila fedha unayopata inapotea. In the name of Jesus Christ. Ninakamata, ninalipua kila nguvu, ninalipua kila nguvu, kila aina ya nguvu, kila aina ya nguvu, kila aina ya nguvu inayokutesa, kila nguvu inayotesa familia, kila nguvu inayotesa ukoo, kila nguvu inayotesa ukoo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu, kila sauti inayolia kwenye ukoo, sema kila sauti inayotembea kwenye ukoo wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sauti inayotembea kwenye ndoa, kila sauti inayoharibu, kila sauti inayoharibu, kila ndoa, kila ndoa inayopita kwenye mapito, I command kila watoto walioharibiwa, walioharibiwa, ya. Kila nguvu, kila joka nalikamata, kila joka nalikamata, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila joka lililozuia, kila joka, kila joka, the mighty name of Jesus. Kila nguvu inayozuia familia, inayocheza na familia, kuanzia sasa, salimu amri, salimu amri. Shababao, shababao, shababao. Kila nguvu inayotesa familia yenu, kila nguvu iliyoandikwa, kila nguvu inayozuia gari lako, kila nguvu inayozuia kazi. Yes, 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 yes. Kila nguvu inayozuia, the name of Jesus, the name of Jesus. Sema roho inayozuia ndoa yangu, roho inayopambana, kuanzia sasa salimu amri. Sema kuna chumba nataka kukodisha, nyoka amekaa ndani, anazuia wateja. Nasema fire, nasema tena fire. Sema kila nguvu iliyokaa mbele leo lazima isalimu amri, leo lazima isalimu amri kwa jina la Yesu. Sema kila nguvu isalimu amri. Kuna kitu kinawaka kwenye mguu wako, ninashika huo mguu. Kuna kitu kinayumba kwenye mguu wako. Kuna kitu kinateremka tumboni, kinarudi, kinateremka, kinakwenda kwenye mguu. Nakamata huo mguu, ninashikilia. 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Robo shete kerebo rakushalaba yekosaba shataba rekababo. Kila nguvu inayokamata, kila nguvu, kila nguvu ya bibi yako, kila nguvu ya bibi, kila nguvu ya babu. The name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Nashika miguu yako, nashika miguu yako, na kuangusha chini, na kuangusha chini. Mwache anaanguka. Robo, robo, robo. Kila nguvu iliyoko nyumbani kwenu, kila nguvu inayokaa darini, kila nguvu inayokaa darini, kila nguvu inayokimbia kimbia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Reboko robo sheteba raku shelemanto ibayanda ibayanda ibayanda. Nakamata kila shimo, nakamata kila kibuyu, nakamata kila shimo ambalo wameweka irizi, nakamata kila andiko waliloandika kukuzuia kwa jina la Yesu. Kila Lucifer, Lucifer, hebu sema Lucifer na jeshi lako wote mmekamatwa, wote mmekamatwa. Nyosha mikono juu. Ninakwenda mpaka kwenu, ninakwenda mpaka kwenu. Nakamata wachawi wote wanaohangaika na wewe, nakamata wachawi wote wanaohangaika na wewe, nakamata wachawi wote na kuangusha chini. Come on, come on, come on, come on. Ripa shalaba yekushaba yekushaba. Naenda mpaka kwenu, nakamata kila mzimu, kila mzimu unaosumbua watoto, kila mzimu unaosumbua watoto. Sema kila mzimu, kila mzimu unaotawanya watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mkono wa Mungu, nakamata Nakamata. Shika tumbo lako, shika tumbo lako. Kila mwizi aliyeiba mtoto wako, kila mwizi aliyeiba kilicho chako, ninavuruga tumbo lako. Ninavuruga tumbo lako mpaka nimpate. Kila aliyeiba ndoa yako, ninakamata sasa. Kila aliyeiba, kila mwizi asalimu amri. Ninakusokota ukiwa umesimama. Ninakusokota ukiwa umesimama. Nakamata kwa nguvu zote. Nakamata kwa nguvu zote. Kila mwizi aliyeiba afya, kila mwizi aliyeiba afya, kwa jina la Yesu Kristo. Rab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 a sheteba rikayanda bo shatu shelemanto rakayanda. Kila aliyeiba mitihani ya mtoto wako, sikiliza nikwambie, mtoto wako ana akili zote, lakini kaibiwa mitihani, kaibiwa mitihani na adui. Come on. Kaibiwa na ada, kaibiwa na ada, hauwezi kulipa ada. Kila ada iliyokimbia na kamata. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Sema kila fahamu zilizoibiwa leo zinarejeshwa. Naamuru kichefuchefu. Wakati umeshika tumbo, naamuru kichefuchefu. Naamuru utapike sasa. Naamuru utapike kila irizi. Naamuru utapike kila irizi kwa jina la Yesu. Hakuna Lusifa. Naweka moto kwenye carpet. Naweka moto kwenye carpet. Naweka moto wa ajabu kwenye carpet kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nachoma. Nachoma tumbo lako. Nachoma tumbo lako. Nachoma tumbo lako. Nachoma tumbo lako. Nachoma kwa jina la Yesu. Rapa pa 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 pa. Reko shekelelebo shekaba. Ripa pa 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 pa. Sema kila mfadhili aliyeibiwa, kila mfadhili wangu aliyeibiwa, leo namrejesha. Leo namrejesha kwa jina la Yesu. Kila mfadhili wa familia ambaye Mungu amemteua kwa jina la Yesu, sema njoo. Ninamuita katikati ya bahari. Ninamuita popote alikofichwa jina lake. Kila andiko lililoficha ndoa yako. Kuna ndoa imefichwa kwenye kobe, kwenye yai. Napasua hayo mayai. Napasua hayo mayai. Napasua hiyo nyumba ya kobe. Ninaipasua kwa jina la Yesu. Ninaipasua kwa jina la Yesu. Kila ndoa iliyofichwa kwenye jiwe. Kila ndoa iliyofichwa kwenye jiwe. Kila utajiri uliofichwa kwenye jiwe, kwa jina la Yesu. Kila joka, nasema kila joka, kila joka wa aina zote, kila joka wa aina zote, naamuru sasa aanze kusalimu amri. Kila joka, kila joka wa Kibaha, kila joka wa Uhaya, wa Bukoba, asalimu amri. Nyoka wa Upare, kila nyoka wa Upare, nyoka wa Kichaga, nyoka wa Kimasai, salimu amri, salimu amri, salimu amri. Nyoka wa Manyara, nyoka wote wa Manyara, kila dawa iliyofanyika, sema kila dawa iliyofanyika leo lazima iharibiwe, leo lazima iharibiwe. Kila andiko waliloandika wakaweka, wakanuia madawa, sema iharibike, hebu iharibu, iharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila dawa ya majina ya watoto wangu waliofukia, sema udongo huu nilioubeba, sema nafukua, hawatazuia watoto wangu tena, hawatazuia watoto wangu tena. Sema amina. Keti. Au walioko mbele simama. Simama. Walioko mbele simama. Kuna mtu hapa amedhulumiwa na amekosa namna ya kudai. Madhabahu inarejesha. Wai hapa mbele kama imani unayo. Kuna mtu amedhulumiwa haki yake na anajua kabisa. Alafu kuna mtu mwingine Amefanya kazi lakini hajawahi kujulikana anafanya kazi. Amefanya kazi, ameleta matokeo ya familia, ameleta matokeo ya ukoo, ameleta matokeo kazini, lakini hajawahi kujulikana. Simama, njoo hapa haraka. Hujawahi kuwa na matokeo, hujawahi kupewa hata zawadi, hata promotion hujawahi kupewa. Simama. Hawajawahi kukuambia hata kwa mdomo umewahi kufanya kazi. Simama. Kuna mtu huko ndani ya ndoa haujawahi kuzawadiwa. Sio mwanamke, si mwanaume. Unafanya vitu vikubwa na unajua umefanya vitu vikubwa. Simama, njoo hapa. Simama, njoo hapa. Na uje ukiwa na imani. Kuna mtu anahisi amefanya kazi nzuri. Amefanya kazi nzuri na akiangalia yeye mwenyewe kweli ni kazi nzuri, lakini hajawahi kupewa hata chochote. Mungu akikupa hapa, wote watakupa. Wote wanakupa. Piga mstari mpaka huku. Uje umeinua mikono juu na ukijua kwamba unapokea ile nyota yako ambayo iliwahi kufunikwa. Nyota yako itafunguka leo. Inua mikono yako juu, angalia juu kabisa, juu kabisa. Sema, Bwana Yesu, nataka vitu ninavyovifanya vijulikane. Wewe ukinitambulisha, hakuna wa kunikataa. Naomba neema yako initambulishe, inijulishe, iseme na watu wenye jina langu, iseme na wakubwa zangu, iseme na wasimamizi wangu, iseme na wafanyabiashara wenzangu kwamba mimi ni mtu mkubwa, nimefunikwa. Leo nifunguliwe, leo nifunguliwe kwenye ndoa yangu, nijulikane kwamba mimi ni mtu wa maana. Vyote nilivyovifanya vikawe na alama ya kujulikana. Yesu, nitambulishe. Sitaki wanadamu wanitambulishe. Nitambulishe wewe. Nielezee wewe. Nibebe wewe. Wengine wakinibeba watachoka, lakini wewe hauchoki. Wewe hauchoki. Fungua mlango mwingine mkubwa kuliko huu. Leo, leo ndio siku yangu ya kujulikana. Nyota yangu itawaka. Sasa nashuka, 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 nitakukaribia tu, alafu nguvu ya Mungu itakufuata. Nakukaribia tu, nakukaribia tu. Nikikukaribia nguvu ya Mungu inakufuata, inakufuata, inakutambulisha, inakutambulisha. The name of Jesus. Inakutambulisha, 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 na utakuwa mtu mkubwa. Ulichokifanya Mungu arejeshe, Mungu arejeshe, Mungu arejeshe ulichokifanya, na iwe kitu cha hatari na kikubwa sana. Ulichokifanya kwenye familia ikajulikane, ikajulikane, kwenye ukoo ikajulikane. Touch, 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 ikajulikane, ikajulikane ulichokifanya, ikajulikane ulichokifanya, ijulikane. Touch, touch, ijulikane. Napita upande huu tena, ijulikane. Nikitamka haya maneno yanaingia ndani yako, yanaingia ndani yako, ijulikane, ujulikane. Wakakusifu sasa badala ya kukuangusha. Kazi yako ikaongee, kazi ya mikono yako ikaongee, kazi uliyoifanya ikaongee, kazi uliyoifanya ikaongee, kazi uliyoifanya ikaongee, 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 ikaongee. Kazi uliyoifanya ikaongee, ikakutambulishe. Badala ya wewe kuongea, kazi ikaongee. Kwa jina la Yesu Kristo, touch, touch in Jesus, touch in Jesus, touch. Rabashata baba, robo shakata barabo, rakisopa. Kazi ulioifanya ikajulikane, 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 ikajulikane. Kila mahali ulikofanya ikazungumze. Sema amen. Sema amen.
Ni kazi tunaifanya, sijasema toa sadaka. Kazi tunaifanya ya nyumbani kwako. Hebu sema Yesu nisaidie. Haijatoka sauti. Yesu nisaidie. Hii kazi ifanyike. Pasibakie mkosi wowote wala laana yoyote nyumbani kwetu. Hata kama mimi naishi Arusha, mapepo yanakuja kucheza kwenye mlango wangu na yanacheza kwenye udongo. Sema nimekamata. Sema nimekamata. Na yabadili maji haya kwa damu ya Yesu. Na yabadili kwa damu ya Yesu. Weka mwingine pale, weka mwingine hapo. Inua, inua juu udongo. Ardhi, naongea na wewe. Nimepewa mamlaka ya kuongea na wewe. Wakati wa Adam na Hawa, nyoka alikuja akawadanganya. Wakaharibu ile bustani. Ile bustani ikaondoka. Wakakaa pembeni. Wakazaa watoto Kain na Abel. Walipofika hatua ya kutumika, wakaharibu kwa damu. Kain akamuua Abel. Damu ikawepo juu ya ardhi. Na imeendelea hivyo kizazi hadi kizazi, ukoo hadi ukoo. Kizazi cha kwanza. Kizazi cha kwanza, huna cha kuuliza. Damu ya Yesu imemaliza kazi. Kizazi cha pili, huna cha kunifuata tena. Sema huna cha kunifuata tena. Yesu alimaliza msalabani. Sema kwa nguvu. Na wakati umeshika udongo namna hii, Yesu alimaliza msalabani. Yesu alimaliza msalabani. Damu yake ilikaa juu ya damu zote. Damu za watu, damu za wanyama, vizazi na vizazi. Kizazi cha kwanza nyamaza. Sema kwa sauti, kwa hasira. Kizazi cha kwanza nyamaza. Hacha kulipiza kisasi. Kizazi cha pili nyamaza. Sema kwa hasira, kizazi cha pili nyamaza. Kizazi cha tatu nyamaza. Nyamaza kwa jina la Yesu. Nyamaza kwa damu ya Yesu. Kwa mkono wa Mungu utakamatwa. Hutafanya kazi tena. Sema kizazi cha nne ambacho ndio mimi, nyamaza kimya tena. Kwa ibada ya leo na mafunuo ya leo hautaweza kunigusa tena. Nabeba ardhi yangu sasa nikiwa na imani, naenda kuichoma kwa damu ya Yesu. Inuka sasa, lete udongo, tumbukiza pale. Kitakachotokea kama umeamini kitatokea hapo hapo. Sema ardhi, sikia sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu. Yes. Sikia sauti ya Mungu. Ardhi, sikia sauti ya Mungu. Weka kwenye mkono wako. Ardhi, sikia sauti ya Mungu. Kuanzia sasa nitabarikiwa popote niendako. Mimi mwenyewe ni udongo. Magari ni udongo. Pesa ni udongo. Kila utajiri ni udongo. Madini ni udongo. Nitapatana nayo. Nitapatana nayo. Kuanzia sasa napatana na ardhi. Haitanigeuka tena. Haitanigeuka tena. Hata mume wangu ni udongo, hata mke wangu ni udongo, hata watoto ni udongo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hii ni damu ya Yesu. Ni moto, ni moto, ni moto. Kila mtu aliyejitambua kazi inafanyika. Kazi inafanyika. Mapepo yote, mizimu yote imekamatwa kwenye ardhi yako. Imekamatwa kwenye ardhi yako. Haraka, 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 haraka. Haraka, haraka. Haraka, haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Haraka, haraka. Haraka, haraka. Udongo wako nimeushika, nimeuchanganya na damu ya Yesu kila mahali ilipo. Kila mahali ambapo pana mateso, kuanzia sasa yataondoka. Kila mateso itaondoka. Inua mikono juu waliowekwisha kuweka. Sema kila mateso. Kila mateso, kila magonjwa, kila ninachokipitia, kuanzia sasa nimepatana na ardhi.
Wanakwaya, nimepatana na ardhi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Italipa. Nitalipwa mahali popote. Kila mahali nitakaposimama, nitakapopakanyaga, ni mali yangu. Sema ni mali yangu. Unajua mtu anayekufa hawezi kusema ni mali yangu. Wewe sema ukiwa na uhai, ni mali yangu. Naenda kumiliki na kutawala kila duka ambalo nitalitamani kwa jina la Yesu litakuwa la kwangu. Pesa zote zitapata pressure. Pesa zote za dunia hii, madini yote ya dunia hii yatapata pressure kunitafuta, maana mimi ni mtoto wa Mungu. Kwa nguvu, maana mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mtoto wa Yesu. Kwa damu yako Yesu naenda kumiliki. Inua mikono juu, mshukuru Mungu kwa kwenda kumiliki. Sante kwa sababu panakwenda kubadilika nyumbani kwenu. Patakwenda kuota vitu. Nitafanya kazi, nitakwenda kufanya kazi ya mikono yangu na nitabarikiwa. Sitakwenda kulala. Sema sitakwenda kulala. Nitakwenda kufanya kazi. Nitakwenda kubarikiwa. Nitakwenda kuinuliwa. Nitakwenda kuinuliwa. Nitakwenda kutunza watoto. Nitakwenda kutunza watoto. Nitakwenda kulipa ada. Sitashindwa kulipa tena. Mungu, Yesu, Yesu nakusihi. Sema amen. Sasa sogeza. Sogeza kama kila mtu ameshaweka. Sogeza uniachie madhabahuni huku, nina kazi nayo mwenyewe na kazi nayo. Makaratasi hayo sijasema waweke ndani. Nilisema udongo tu. Sio mpaka uweke karatasi ndio utajua umeweka udongo. Hii ni damu ya Yesu. Mimi najua mahali pa kwenda kupika. Na nitapika, nitachemsha huko kwenu. Baada ya ibada utachukua udongo ambao nimeuombea, utapeleka pale. Utakwenda kumwaga. Safari hii wakiloga na sisi tunaloga. Wakichawia na sisi tunachawika. Wakijaribu kwenda juu sisi tunawatungua. Sema amen. Sema amen. Wakati huu sasa ni wakati wa matoleo. Wakati wa shukurani. Ile shukurani ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wenu. Saa imefika. Mama mtumishi ataongoza jopo na watafuata maaskofu, alafu muda kidogo nitampa tena baba kama ana neno la kuzungumza, ni vizuri apewe, kwa sababu huyu baba amekuwa mlezi wangu, mlezi. Kumbe niliyedhania kumbe ni baba, kumbe si baba. Baba, lakini jinsi ulivyofaulu ukawa mtu mkubwa, mtu anauliza ana watu wa nguvu wa aina gani? Maisha yako yanachangiwa sana na marafiki. Hakuna mtu aliyeota bila kuwa na rafiki, na hakuna mtu aliyefeli bila kuwa na rafiki mbaya. Wangapi wananielewa? Ukiona unafeli unaendelea kuwa maskini, angalia watu uliokaa nao. Chagua marafiki. Fanya hivi, chagua marafiki na uwe tayari kumwaga mizigo kona. Marafiki mizigo wanaoleta taharuki kwenye maisha yako, mwaga. Na usiwaambie na wamwaga, wewe unazima simu, upokee simu yake basi. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Marafiki wa faida watafute kwa gharama. Halo, hata ikibidi nunua chai, nunua soda, choma nyama. Kuna kitu unakitaka ambacho ni kikubwa kuliko hiyo kilo moja ya nyama. Halo! Kaa na watu walioinuka wewe, usikae na watu waliolala. Mpe mwenzako high five. Mwambie pamoja na kuombewa unahitaji kuwa na akili. Wewe unakaa na watu wanaokaa barazani, jua likisogea na wanasogea. Haya. Maisha yako yatakuwa kusogea tu, kusogea tu, lakini uendi. Tafuta watu wanaopaa, hata kama ikiwezekana huna tiketi ya ndege, kopa ukae naye kwenye ndege. Kuna kitu akiachilia kwako. Sikiliza, mwambie mwenzako watu ndio wamebeba hatima yako. Marafiki wazuri wamebeba hatima. Inawezekana wako Tanzania. Sikiliza, kuna watu hapa bahati zao hazipo Tanzania, ziko Kenya.
Kuna watu hapa zingine ziko Zambia. Kwa mfano kuna mama mmoja aliniambia mtoto wake anafanya kazi Zambia. Sijui yule mama yuko wapi. Mhudumu wangu yuko wapi? Hey, anatuma hela. Sasa mambo si hayo. Amua kutoka kimawazo. Hey, amua kutoka. Hapa nimehubiri hapa hama. Sio wale wale, ndio maana hata sisi hatukukaa nyumbani kwetu. Ningekaa kule nilikozaliwa hata uchungaji usingejulikana. Huenda hata mandege nisingepanda. Ningeangalia punda tu na mkia para para. Haya. Sikiliza. Fikiri kila siku namna ya kutoka. Mwambie Mungu nipe watu sahihi. Sema Mungu nipe marafiki sahihi. Ibada ya leo, Mungu nipe marafiki sahihi. Mikono iko wapi? Mungu nipe marafiki sahihi. Nipe rafiki mmoja akiongea moyo wangu unatulia. Sikiliza, anza kupaki magari kimawazo nyumbani. Anza kupaki kimawazo magari makubwa nyumbani. Wacha kukaa pee. Sikiliza, haujajenga nyumba kama hujajenga mawazo. Wangapi wananielewa? Haujaolewa kama hujajenga ndoa kimawazo. Sijui kama unanielewa. Mawazo yako yatangulie. Sema kwa sauti, mbele, mbele. Ukikuta watu wa Mbeya ndio wale ambao hawajui bei ya simenti. Ukute mtu anajua bei ya simenti na nyumba yake ina crack, atapambana na crack. Wangapi wananielewa? Kama uendeshi gari likaisha tairi, hutanunua gari. Utanunua masendeu. Nafungua mawazo yako. Nataka uanze kufikiri mambo makubwa kama Daudi. Yesu anakutana, narudia tena hilo somo. Yesu anakutana na Martha, anamwambia alikufa kwa hiyo ananuka. Yesu anamwambia sikiliza, futa hayo mawazo. Niambie kitu kizuri, mwambie mwenzako niambie kitu kizuri. Mwambie utashinda. Kwa nguvu basi. Mwambie niambie kitu kizuri, utashinda vita yako, utashinda uchumi wako, utashinda kila kitu kilichoko mbele yako. Watapigana na wewe, maana ndani kumepona, ndani kumepona, ndani kumepona. Naongea na watu wenye ufahamu. Wakati huu sasa tunakwenda kutoa sadaka. Utoe sadaka ya kumwambia Mungu asante, maana huna cha kumpa Mungu. Mimi mwenyewe hapa naenda kupiga magoti. Japo watakuja watu kuniinua, bado sijaweza kuwa nasimama kama zamani, chap, ninayumba. Kwa hiyo naenda kupiga magoti wakati unatoa sadaka. Mimi naenda kumlilia Mungu, namwambia ni wewe.